Amewacha?
Ametuacha kabisa.
Ni uzembe wa namna gani? Kwa nini mnafanya namna hii? Na unaelewa kabisa yoyote ambaye analeta uzembe kwenye himaya hii adhabu yake ni kifo. Kakake bado yupo?
Ndio.
Vizuri sana. Fanya kitu kimoja. Naomba mlete kwenye kifo.
Hata haraka.
Umesema kwamba walikuwa wamekukamata na kulazimisha kuolewa na kaka yako alikuja kukusaidia. Baada ya hapo kaka yako alimpeleka wapi?
Walimkamata wakampeleka kwenye nyumba ya kifalme, ila na leo ndio siku yake ya kunyongwa
na hakuna mtu yote wa kumsaidia.
Naombeni mkamsaidie kakaangu.
Acha! Narudia kwa mara ya pili. Mmempeleka wapi kakake na huyu binti?
Nikwambia sifahamu.
Sikiliza nikwambie wewe. Sihitaji masiala hata kidogo kwenye hili. Unasema hausemi?
Nakwambia sifahamu. Anasema. Nasema usinikate, nasema.
Haya, mmempeleka wapi?
Nimempeleka karibu na mlima kule. Kuna mti watu tunaenda kunyongea watu wakitukosea.
Kwa kumbe nyinyi huwaga mnafanya mauaji kama vile mnaua wanyama, si ndio?
Sisi tunaagizwa tu.
Na nani?
Tunafuata amri ya mtoto mfalme.
Mwache.
Sasa niwaambia jamani.
Tulia! Haya, sikiliza. Nenda kamwambie huyo ambaye huaga anawaagiza kwenda kunyonga watu. Mwambie kwamba wanakuja. Umeelewa?
Ndio, nimeelewa.
Mwana mfalme, inabidi tuelekee huko mlimani.
Mlima
Lakini ni hatari sana.
sisi ni hatari zaidi yao. Hiyo hatari unayoizungumza, sisi ni hatari zaidi. Kadaso, tutaenda hiyo sehemu, ila inatakiwa umakini mkubwa sana, kwa sababu tuko wachache.
Mwana wa mfalme, sisi ni wanaume. Timu ya watu wawili ni kama watu 62.
Sawa, wewe utaenda pale mapema kabla yao, mimi nitakuja, nitapiga mshale, nitakimbia, watanifuata, kisha wewe utamchukua, tutakutana mtoni. Hapo ndo tutaungana kumbeba na kumpeleka kwenye himaya. Sawa
Sawa mwana mfalme.
binti? Wewe utakaa hapa na kutusubiri mpaka tutakaporudi. Kadaso, hakikisha kwenye hili usifanye masiala yoyote.
Sawa mwana mfalme.
Hata kama tutafeli kumchukua akiwa mzima, basi tutachukua hata mwili wake.
Mwana mfalme, na kwa hili lazima tulimalize.
Sasa sikia, pale mtoni panahitaji umakini mkubwa sana, kwa sababu ukicheza tu kidogo, aidha uliwe na mamba au wakukamate. Umakini unahitajika. Unajua kazi yako.
Dada, ulikuwa unaonaje maamuzi ya mfalme? Yapo sawa?
Kusema ukweli, mimi maamuzi aliyoyafanya mfalme sijapendezwa nayo, kwa sababu mwanaume aliyenibadilishia mimi hata simpendi.
Mwana wa mfalme, kazi uliyotupatia maelekezo hii hapa.
Kazi nzuri. Sasa huyu atakuwa fundisho kwa himaya yote hii. Yeyote ambaye ataonekana ni msaliti, adhabu yake ni kifo.
Sawa mwana mfalme.
Mpandishe.